Bado tunaendelea kuzungumza na wachezaji wa KMC ambao walikuwa dimbani kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Arta Solar kutoka kule nchini Djibouti. Mechi hii kwao imewapa kipimo cha aina gani kuelekea kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Simba, lakini pia atazungumza kuhusiana na kaka yake kurejea kule KRC Genk. Lakini pia atazungumza kuhusiana na Mbwana SAMATTA kurejea KRC Genk. Huyu ni Mohamed SAMATTA, mimi ni Zaina Mohamed, karibu. Mambo mzima?
Safi kabisa. Kabisa kabisa.
Hii imetoka wapi? Umepewa na nani?
Hii hapa ni training kit, huwa tunafanyia mazoezi ya.
Nikajua umepata kutoka kwa Arta.
Hamna.
Tuzungumzie namna ambavyo mmecheza mechi ya leo dhidi ya Arta Solar kutoka nchini Djibouti. Imekuwa mechi ya namna gani na imekuwa kipimo tosha kwenu kwa ajili ya maandalizi mengine ya ligi kuu soka Tanzania bara?
Ya, mimi nafikiri ilikuwa mechi moja nzuri kwa sababu ukiwa unakutana na timu ambayo yani tofauti na ambayo inatoka nchi nyingine, siku zote huwa experience huwa ni tofauti, kwa sababu unajua hatufanani aina za mipira ambazo tunacheza. Kwa hiyo kuna kitu kingine ambacho unapata, na vile vile ni timu ambayo imekuja ina experience players, ina wachezaji ambao wameshacheza mpaka Ulaya. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri kuelekea mwendelezo wa ligi.
Umejisikiaje kukutana na wachezaji ambao wamecheza Arsenal na timu nyingine Ulaya, mnakutana nao hapa kwenye uwanja wa Uhuru na wewe unacheza nao mechi ya kirafiki na mnatoa sare?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu ni experience ambayo ni kubwa sana, watu ambao pengine ungewaona wapi kama sio football. Ya, kwa hiyo nafikiri ni kitu kimoja kizuri sana na imekuwa kama vile ni yani tuseme siku moja ya pekee sana kwenye karia yangu ya mpira.
Na picha ukapiga bana.
Ya, na picha nikapata.
Utaziona.
Utazikuta.
Mna mechi dhidi ya Simba na bado mnaendelea kucheza mchezo wa kirafiki. Vipi mchezo huo kwenu mnautazamaje kwenda kukusanya alama tatu kwa sababu hamkuanza vizuri?
Mimi nafikiri tunautazama kama michezo mingine ya ligi kwa sababu kwenye ligi kuna mechi 30 na mojawapo ni Simba. Kwa hiyo nafikiri tunaitazama kama vile ambavyo tulijiandaa kwa michezo mingine ambayo japo hatukuanza vizuri, lakini tunajiandaa kwa mwendelezo huo kwa sababu ligi ndio itakuwa inaendelea. Kwa hiyo usipojiandaa kwa mchezo huo ina maana utaangusha tena alama nyingine. Kwa hiyo ndio kipindi hichi tunachukua time hiyo kwenye wiki hizi mbili kuweza kufanyia marekebisho yale ambayo yaliyopo. Walimu wanafikiri wanafanya kazi yao vizuri ili tuende tukafanya vizuri kwenye mchezo huo.
Tuzungumze kuhusiana na Mbwana SAMATTA ambaye ni ndugu yako kurejea kwenye KRC Genk Ubelgiji, na tumeona wamepokelewa pia vizuri. Hii kwako kama mtu ambaye ni ndugu yako umekuwa naye, ulikuwa ukimtazama, umeipokeaje kwako?
Mimi nafikiri nimeipokea vizuri kwa sababu siku zote unaporudi nyumbani huwa ni jambo la furaha sana, unaenda kuwakuta wazazi, ndugu zako. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kizuri na nimekipokea vizuri. Mimi nilikuwa ni mtu wa kwanza kumtakia kila laheri na kumwambia bwana, umerudi nyumbani, tunatarajia tena yale ambayo yalianzia hapo yatakwenda kuendelea. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipokea kwa furaha sana.
Vitu gani ambavyo huwa unakopi kutoka kwake, style yake ya kucheza, lakini pia namna ambavyo anapiga hatua kwenye soka letu na vijana wengi wanamtazama kama kioo?
Mimi nafikiri vitu ambavyo huwa najifunza kwake ni namna ambavyo anakuwa akurupuki kwenye maamuzi, anakuwa akurupuki kwenye mazungumzo yake, anakuwa sio mtu wa kureact endapo watu watamkosoa, watu watafanyaje. Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa najifunza vingi kama hivyo.
Mtakie kila la heri hapa mashabiki wakiona wa SAMATTA, lakini pia na watazamaji wetu.
Mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja, Samago. Mimi nikiwa kama ndugu yako, nikiwa kama swaiba yako mkubwa, mimi nakutakia heri tu kwenye maisha yako, nakutakia heri ukiwa nyumbani, ukawe na msimu bora na unaelewa katika washambuliaji ambao ninawakubali dunia hii, mmoja ni wewe.
Shukrani sana.
Asante.